Mtu mwenye ajui kusoma kitu yenye anajua tu kwa English, consequences. Most of the time ukimuuliza consequences inamaanisha nini ajui. Juzi anakuja kutuambia hapa ati yeye ati haogopi Wakikuyu, Wakikuyu ni kidogo. Ati yeye anaweza fanya ile kitu yenye ameambiwa na Raila Amolo Odinga. Mimi niliambia GAUCHO kitu moja. Kuna kitu inaitwa leisure time. Na hiyo leisure time, na kuna kitu ilitokeleza inaitwa adult school. Na hiyo adult school ukichukua tu time yako, uende tu usome hata jina moja, usome tu kitu tu moja tu, hata welcome. At least ujue na wakuambia inamaanisha nini, itakusaidia. Ama ujue tu kitu respect, utajua maana yake. Lakini wewe ni kunyoa kipara na unarudi kwa street unaanza kutusi Wakikuyu. Sasa hii ukitusi Wakikuyu na wewe ni fala, unatoka tena unaenda kugonga nyumba ya Mkikuyu. Unaingia. Mwisho wa mwezi unaitishwa rent na Mkikuyu. Kama wewe unajua vizuri wewe Wakikuyu hakuna kitu wanakusaidia. Bro, ambia Raila Amolo Odinga akupatie nyumba uishi huko. Then kitu kingine nataka kuambia, ndio kwa sababu huwezi ukaoa. Huwezi ukaoa hata kidogo. Na mwanaume kama huyu hakuna vyenye anaweza kaa na bibi. Ndio kwa sababu anafanya ugei nini? Ugei pale nini? Pale town. Ndio kwa sababu amelea matako unafikiri ni mwanamke. Kipara ameiachilia. Alafu akisema mdomo anapeleka nini Central. Akiongea kitu anapeleka mdomo Central. Si Wakikuyu. Wakikuyu walikukosea nini? Na una mtoto na Wakikuyu. Bwana, aje nikwambie GAUCHO, enda utairiwe my friend. Enda utairiwe, ndio ukuje kwa mtandao uongee na uende ndio uanze kuongelesha Wakikuyu. Mimi najua Wakikuyu ni wabaya. Najua kuna makosa yenye walifanya na wenyewe wameshaomba walishachua. Lakini si tukiamka asubuhi, kitu ikifanyika unasema Wakikuyu. Kitu ikifanyika mbaya unasema Wakikuyu. Sasa Mjaluo ndio huyu mwenye ameuliwa, bado ustick kwa huyu Mjaluo wapate haki. Wewe unastick kwa kina nani? Unastick kwa nini? Kwa Wakikuyu. Kila siku unalia Wakikuyu. Kila siku unalia Wakikuyu. Kwani Wakikuyu walikukosea nini kubwa yenye utakaka kuambia mlinikosea hivi na hivi? Kama hiyo Wakikuyu wenyewe, wewe ndio ulikuwa uko nyuma yao. Sasa ile ameenda nini? UDA. Bado tena wewe ndio huyo huko unatusi Wakikuyu. Nataka kuambia sikufichi. Wakikuyu ni Bantus. Wewe ni Nilot. Na hata ukiuliza wewe ni Nilot mgani, hujui kama wewe ni Lake Nilot, hujui kama wewe ni Highland Nilot, hujui kama wewe ni Plain Nilot. Wewe uko tu kama scarecrow. Ndio kwa sababu mimi nakwambia ukinyoa kipara na kipara haina akili, hiyo ni kama umechukua maini ya ng'ombe umeweka kwa kichwa ndio inafikiria. Na mimi nakwambia nasikia yangu ukitisha watu, ati unajibishana watu kwa TikTok. My friend, wacha nikwambie tukutane na wewe hiyo TikTok. Hiyo consequences hiyo Kiswahili Kiingereza yako moja hiyo ndio utakuja kuniambia kabla uanze kunitusi vile unatusingi watu wengine. Tumia akili my friend. Nimeona tena ng'ombe ingine inaitwa Kasipul, the same same. Anaenda anaokota machokora kwa street. Hata anasimama nao kwa street hapa Mathare. Hata anataka kuombea Wakenya msamaha kwa malaya wa nini? Wa malaya huyu wa nini? Wa Tanzania, Samia. Mimi sitishikangi my friend nikiongea. Na mimi zangu siongeangi ni za TikTok. Mimi nakwambia ile yenye iko kwa akili yangu. Na nakwambia yangu initoke. So mimi mtu kama GAUCHO, GAUCHO ni mtu tu mwenye GAUCHO mimi namchukulianga tu kama yani ile, yani kama umechukua samadi ya ng'ombe unaenda kuboma nayo nyumba. Hivyo ndio Raila Amolo Odinga amemchukua. Kama angekuwa mtu mzuri, Raila Amolo Odinga angempatia kazi kwa hii serikali. At least akuwa amesaidia huyu mtu. Lakini wewe umechukuliwa, jua ni mtu wa mdomo. GAUCHO, Kimani Ichung'wah, ukuje Sudi. Hao watu, hawa ni watu wa kufuatafuata. Ati Raila, huyu anafuata Raila kwa matako, unapata Kimani Ichung'wah anafuata Ruto kwa matako. Sasa ndio wanarudi wanaongea mabaya kwa kabila zingine. Mimi nakuambia nikirudia, Wakikuyu si mandugu zako my friend. Na ukitaka kukuja na hiyo kabila unakujanga na hiyo ati Wakikuyu, Wakikuyu. Wakikuyu ni Bantus my friend. Na Bantus wanaanzia kule nini? Tunaanzia huko Western. Tukiteremka tukiendanga mpaka Mombasa. Lakini wewe ndio unadhalilisha Nilot.
Wewe peke yako wewe unadhalilisha Wajaluo. Hakuna Mjaluo mwenye nimepata mwenye anaweza kuwa anafikiria vile GAUCHO anafikiria. Hata mtoto wa class 1 anafikiria. Sasa ile unakosanisha hao watu. Ile wakati nini hao Wakikuyu wakiamua basi situtaki jamii kwa hii nini? Kwa hizi manyumba zetu. Mtaenda kwa nyumba gani? Ruto ndio anatengeneza hapa nini? Anatengeneza affordable house. Hiyo affordable house amekupatia hata moja. Akakwambia vile wewe unanitusia Wakikuyu, amekupatia. Na hiyo ndio kwa sababu unaona tunaongea. Hata kama sio Wakikuyu anaongea, sisi wenyewe tunaongea. Na mimi ninakwambia nakuchukia. Yaani kama ile ndege imetoka na speed hapa, imetoka na speed chini ikaongeza mara tatu. Ndio mimi nakuchukia hivyo. Hakuna venye mimi mtu unaweza niambia ati William Samoei Ruto ni mzuri, Raila Amolo Odinga ni mzuri. Tujakataa ni wazuri vile unasema hivyo. Juzi nimekuona na changu unasema ati Martha Karua ati alikosa kuoga 2007. Juu Raila anaweza kuwa nini? President. Vile alipita ndiye akaoga. Wewe ulijua hizo siku zenye hakuoga. Nakwambia GAUCHO bwana, kuwa na akili. Kuwa na akili. Wewe ni mtu mwenye inafaa uko na familia, uko na watoto. Unafaa ukuwe na watoto my friend. Wacha kulea matako my friend. Lea akili. Natumia hii akili ikupatie ile ujasiri ya kuongea kitu. Ndio kwa sababu Kiwete wamekupatia ticket, Kiwete imechukua uongozi. Wewe Raila amekupatia ticket, Kiwete ndiyo inakuja inakunyang'anya uongozi MCA. Hata Sudi anakuanga mjinga, lakini akuangi mjinga kiasi ya huyu anakuanga ako mjinga. Alafu mimi nataka kuambia tu Wajaluo. Nasikia GAUCHO anatusi mpaka anasema watajua yeye anatoka Migori ati mahali kuna kuanga kubaya. Kwani kama unatoka mahali kuna kuanga kubaya, huko kwenyewe hauna nyumba. Huko kwenyewe hakuna kitu umejenga, unapenda vitu za handout. Ati mheshimiwa amekupatia 50,000, unakuja unachukua machokora hapa, unapatia mia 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 mia. Unaambia unapeleka kwa street, wanaanza kupiga watu kwa maandamano. Hii yenye imekuwa juzi ya Gen Z. Wewe umechukua nini? Umechukua nyaunyo na mavijana kadhaa, unaanza kupiga ma Gen Z kwa nini kwa street? Alafu tukisema watu wengine waka hapa wamepoteza network, ukiwauliza wanaanza kutetea serikali. Wewe unatetea serikali, GAUCHO anafanya handout. Wewe unatetea, unakuja unafika hapo naomba mtu 50 20 bob ya kahawa. So jifikirie mara mbili. Watu wanataka haki yao. Ojwang ameuliwa. Vijana wameenda kwa street. GAUCHO ndio huyo na kiboko na nyaunyo. Anatembea akipiga watu. Mimi nawaambia majensi, nyinyi kama mnajua kwa GAUCHO, GAUCHO inafaa patikane pia ni maiti. GAUCHO si mtu mzuri. Wale maaskari wenye walikuwa anawapiga, GAUCHO alikuwa amevalia mask, yaani alikuwa anawapiga. Kwa sababu gani? Hatumii akili. Anatumia mafi ya ng'ombe. Mtu ako kwa unajua kitu yenye inaniboho? Raila Amolo Odinga ako kwa serikali. Ruto ako kwa hii serikali. Lakini kutoka GAUCHO aanze kupiga mdomo. Wakina nani wametoka nyuma? Kasamuel. Wamefikia Ruto, wamefanya kila kitu na Ruto. Tena ndio hao wamejifanya wanarudi kwa wananchi. Lakini GAUCHO yeye anatumika tu kama ile umbwa yenye nataka kushika mimba, sasa ni kubweka bweka kila siku. Akifanya kitu unasikia hao Wakikuyu. Akifanya kitu unasikia hao Wakikuyu. Ukimuuliza Wakikuyu alikufanyia nini? Hakuna. Sasa huyo ukichukua huyo GAUCHO na line ya Airtel na uende pale town uingie basement pale chini na ipotee. Si ni the same? Sasa mimi naambia GAUCHO, bwana, oa bibi, enda adult school, ujue kusoma. Ukishajua kusoma hata usipofanya class 8, bora unajua Kiingereza hata moja moja. At least mtu anaweza jua mahali unaweza enda, unaweza kuongea. Ndio kwa sababu nimetoka hapa tukiwa hapa AU, Raila anataka wanakuongeleza kitu kwa Kiingereza hujui. Wanakuambia andika hapo, hujui unaandika nini? Wewe unafikiria tu ni ile gate utaingia tu vile unafikirianga unaingianga kwa hao waheshimiwa wajinga wajinga kama wakina nani? Wakina Kimani Ichung'wah sijui hao, wewe umeingia tu. Bwana, nakwambia nikirudia, wewe ni game kubwa. Ndio kwa sababu unaona ukiangalia ukitusi wa Kikuyu, mimi na mimi nakutusi 2 times. Hujui kusoma bro, ende usome. Ujue kuandika. Hata ukiulizwa maneno ya ID yako, namba yako, mpaka uconfirm, utoe kwa mfuko uisome.
Kwambia saa hii ungekuwa mtu mzuri unataka kujenga jina, ndio urudi ukuwe MCA. Na sasa hata ukikuwa MCA, saa hili wanasema wanataka kutoa mtu fulani, utaanza utaongea nini? Utaongea nini? Wewe tu hapa tu Nesambo ndio napatia wale wajinga wanafuata GAUCHO. Hapa tu sijui ni Islamu wapi, amepatiwa ticket. Lakini hiyo ticket mtu mwingine anakuja anaichukua. Anamshinda, anarudi kwa street. Hati mimi nimelelewa hapa town, hati najua. Sasa chokora ndio watu wanataka kutuambia sasa chokora ndio magoons. Na ni chokora ni ule mtu unaweza pata hapa na umpatie 10 bob na tena asahau hata kama alikuwa na wewe. Umeenda umechukua machokora pale nini, umewapeleka CBD. Wanaanza kupiga watu viboko, pia unapiga vijana viboko. Nakwambia shame on you. Wewe ni mjinga kuliko mimi. Nakutaka kuambia hivi direct. Wewe ni mjinga kuliko hata matako yako yenyewe. Hauna akili. Tumia akili, na ukishatumia akili pia hii ng'ombe ingine inaitwa Kasipul, itumie akili, isitumie maini kwa kichwa. Na hao viongozi wote wenye wanafuata wakina GAUCHO, mkae mkijua wengi wao hawajasoma kama GAUCHO. Ukiangalia mtu kama Sudi, mtu ameforge degree hapa, akiongea ana kama mtu anahara kama GAUCHO. Tangu lini GAUCHO ni mtu ataweza, si mtu unastahili kufanya na yeye interview. GAUCHO si mtu unastahili kufanya na yeye interview. GAUCHO amekuja amebroke broke mavijana hapa, akisanya sanya mavijana, akienda anapeleka hii nini kwa wabunge, akishatoka huko kwa mbunge, yeye anakuja anapatia watu wengine kidogo, yeye anabaki na zingine kwa mfuko. Alafu unapata ng'ombe za watu zinasifu GAUCHO. Wewe unasifu GAUCHO nini? Mimi siwezi kasifu GAUCHO. GAUCHO, William Samoei Ruto, hao watu wawili. Nikiangalia akili yake ni kama akili yenye ilishakufa kitambo. Lakini GAUCHO nataka kuambia hivi. Wacha hii maneno ya kuingia kwa street pale, hapo Mfangano, unaenda unakuliwa kwa matako, unarudi. Unaanza kutusi watu, unaendelea kulea matako. Unanyongea kwa kitanda. Juu maneno ya biba huna time. Time ni kutusi watu wengine, unaenda unanyonga. Asanteni.